Meneja wa timu ya Simba Richard Robert amefungiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF kutojihusisha na masuala ya soka kwa muda wa mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 4. Richard amekutwa na makosa mawili, moja likiwa la kushindwa kutii maagizo ya TFF ya kuwafikisha kambini wachezaji wa Simba walioteuliwa na kocha Emmanuel Amunike, na pili ni kuashiria kuihujumu timu ya taifa, Taifa Stars. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya maadili ya TFF kama anavyoeleza mwenyekiti wake Hamid Mbwezeleni mbele ya waandishi wa habari.
Baada ya kupitia maelezo ya ndugu Robert, inamtia hatiani kwa kosa la kuhujumu timu ya taifa na kuwa na mgongano wa kimaslahi na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kinyume cha ibara 12 ndogo 1 b. Maslahi ya Simba yanagongana na ya TFF. Sababu yake ni very simple. Tumejaribu kujua inakuwa kuwaje Simba ina nusu ya wachezaji national team za nchi zingine. TFF hii hapa haijapata hata barua ya kuombewa hao kwenda nje kwao. Kama mtu kama Oki alikwenda na simu yake akamuonesha team manager, "Eh, mzee, nakwenda Kampala." Haya, nenda. Sasa kama huihujumu Tanzania, unamhujumu nani? Wewe unaweza kumruhusu Oki aondoke ili akifika kule atumalize, alafu Boko unamkataza asifanye mazoezi. Timu ya taifa kambi yao ipo katika hoteli ambayo Simba wana kambi hapo hapo. Yaani hata management ya hoteli ni kuambia wachezaji wa Yanga huyu na huyu na huyu na huyu, hawa wote bili yao tupe sisi. Full stop. Wanakaa hoteli moja, Simba hakuwaruhusu. Wanaruhusu wachezaji wa nchi za nje ambao West, wachezaji ambao tunakwenda kucheza against. Sasa kama we Simba, hebu fikiria hilo. Kama we Mtanzania au Mganda wa Kiaka, swala lingine.